Jamii na watoto wetu wanaangamia kwa kuogopa fedhea, aibu. Mama anafanyiwa kitendo cha ukatili hata na mme wake, anabakwa, analawitiwa, akilewa pombe mwanamme, lakini mama kutoka hadharani kusema hichi kitendo ni kibaya, anaona vibaya, anaona aibu.
Vitendo vya ukatili vimetajwa kila kukicha, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali zinazoendelea kutajwa kuwa ni za kijamii na hata kiuchumi.
Na hiyo sumu imeenea sasa mpaka kwa vizazi vyetu. Watoto wa kike wanafanyiwa ukatili, wanabakwa na watoto wakubwa. Vijana wetu wa kiume wanalawitiwa na wababa wakubwa.
Na lengo letu kubwa lilikuwa ni kuanzia hapa makao makuu ya wilaya, lakini huko mwisho wa siku twende mpaka kwenye kata, mpaka kwenye vijiji.
Hali hii imeibua walimu wa shule za msingi na sekondari, na hapa wanasema.
Na mtoto akishazoea masuala ya ukatili, kwa mfano kama mambo ya ubakaji na hii ulawiti, mtoto akishaanzishiwa tu ataendelea, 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 ataendelea.
Hata kwenye shule yangu wapo wanafunzi ambao wamepata ujauzito, unaona. Kwa hiyo moja kwa moja hawa tayari wamesimama masomo, wanalazimika kurudi nyuma waendelee na shughuli za uzazi na malezi.
Kwanza kuna baadhi ya wanafunzi wengi wamepangishwa huko mitaani ambao wanatoka sehemu za mbali. Muda mwingine wanakuwa wanaishiwa na mahitaji yao, hivyo inawapelekea kufanya vitendo ambavyo vitakuja kufanya athari katika maisha yao ambayo.
Katika kongamano la maadili lililoandaliwa na Jumuiya ya Wazazi Kiteto, hapa mbunge wa vijana taifa Asia Halamga anasema.
Wanafunzi, kila mmoja anaweza kutimiza ndoto na kila mmoja anaweza kuwa yoyote katika nchi yetu. Hapo mlipo, wazazi wameifanya kazi yao ya kuwapeleka shule. Kazi yenu imebaki ni kuhakikisha ndoto zenu, lakini ndoto za wazazi wenu.
Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuielekeza serikali na kuishauri kwamba mambo haya sasa yaingie kwenye mitaala ya shule zetu ili watoto hawa waweze kujifunza tangu shule za msingi, sekondari.
Wilaya yetu inashika nafasi ya pili kwa ukatili ndani ya mkoa wa Manyara. Nafikiri jukwaa hili litakuwa ni sehemu ya kutusaidia kutoka kwenye renki hiyo.
Akisoma risala ya Jumuiya ya Wazazi, katibu wa wazazi wilaya ya Kiteto naye anasema.
Hadi kamati ya utekelezaji ya baraza la wilaya inaamua kuandaa kongamano hili ni kuona katika jamii yetu kumekuwa na changamoto nyingi za manyanyaso na ukatili unaoshamiri katika wilaya yetu. Nasi tukaona kwa pamoja tunao uwezo wa kuungana na mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupinga ukatili.
Hili jambo la mimba za utotoni kukatisha wanafunzi linahitaji kukemewa, si kwa wilaya Kiteto peke yake.
Kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.